Siku ya 10 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari yetu leo ina kichwa kinachosema kuufikia mji wako. Biblia katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 7 inasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Sehemu kubwa ya wingi wa watu inaishi mijini. Wakati tukiendelea kumuuliza Mungu wakati muafaka wa kuhama kutoka mijini, tunatakiwa pia kutopuuza kazi kubwa ya kuweza kuikomboa miji hiyo. Najua mtu fulani siku ya leo anasikia ujumbe huu akiwa anaishi mjini. Utakubaliana nami ya kwamba miji yetu, miji mikubwa imechanganyikiwa. Utagundua ya kwamba miji yetu imegubikwa na kukosa tumaini. Miji yetu imegubikwa na uraibu, kelele, ukengeufu na mitindo ya maisha isiyofaa. Siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya kuweza kuiombea miji ambayo tunaishi ndani yake. Tuna watoto ambao pia tunaishi nao kwenye miji. Tuna ndugu na jamaa ambao wanaishi katika miji. Katika maombi yako siku ya leo, muombe Mungu aweke juu yako mzigo wa huduma katika mji wako. Usitulie, fanyia kazi Bwana mzigo wa kazi ya injili katika mji wako. Pengine Bwana anakuita uanze kituo cha mvuto, center of influence, au biashara yenye mwelekeo wa huduma ili kuzifikia roho zilizopotea katika miji ya ulimwengu huu. Au msikilizaji, labda anakuita wewe pamoja na kanisa lako uingie katika ujumla wa kuwafikia watu wa mji wako na kupitia huduma mbalimbali. Siku ya leo Bwana akawezeshe njozi zote za aina hiyo zikatimie. Katika maombi yako omba kwa ajili ya ustawi wa mji wako mwenyewe. Omba kwamba injili itangazwe kwa mng'ao kupitia kwako na kwa kanisa lako katika mji ambao unaishi au katika miji mikubwa ambayo wewe unaifahamu. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, leo ikiwa ni sehemu ya siku 40 za maombi, tunakuja kwako tena. Mfalme wa amani, tunahitaji mguso kutoka kwako. Baba mwema, tunahitaji uturejeshe matumaini ambayo yamepotea. Bwana, angalia rafiki yule ambaye siku ya leo amechagua kukata rufaa kwako. Amejaribu kila mahali, imeshindikana. Ametafuta msaada mahali mahali, haijawezekana. Msaada pekee Bwana unapatikana kwako. Siku ya leo tukiendelea kukulilia, tukiendelea kuliitia jina lako katika maombi, Bwana tusikie na utujibu. Wewe ni Mungu usikiae na wewe ni Mungu ujibuye maombi. Unapojibu maombi ya watoto wako duniani kote, sikia maombi yetu pia, sisi kundi dogo, tupatie majibu na Bwana tukushangilie, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Baba, siku ya leo tunaombea miji yetu. Miji yetu imechanganyikiwa, miji yetu inapitia hali ya kukata tamaa. Yesu, siku ya leo ingilia kati, tufanye kuwa vyombo vya injili yako, tukawe nuru katika miji iliyokata tamaa, tupeleke tumaini mahali ambapo hakuna tumaini, ili hatimaye Bwana urudi na uje utuchukue nyumbani, tukaishi nawe milele na milele. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba uzito